Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Asante, naomba ukae. Nakushukuru kwa neno la siku ya leo, Mtakatifu wa Israeli. Naomba Yesu ukazidi kugusa watu wako wenye moyo safi, ukawaniwirishe Bwana Mungu uliye hai, wenye uliwapatia moyo ule wa kupenda majirani, wa kupenda watu wako, wa kupenda Baba Yesu. Naomba Roho wako Mtakatifu akazidi kutenda. Asante Jehova Jireh, katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na somo letu la kuhusu mtumishi mwenye haki ama mwenye haki ama mtu aliyeitwa, na somo hilo tukalizungumzia jana, na leo likawa linaendelea la Usamaria. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulizungumza tukasema kila mtu ako na vile alivyoitwa kwa sababu. Amen. Alafu kawaambia kwamba tutakuja kuwa nalo na tuwe na maswali ili watu wanaosumbuka kihuduma waweze kuwa sawa sawa. Kwa hivyo sasa somo lile litaendelea kesho la kuhusu huduma ya mtu na haki yako. Lakini leo nikawa leo haikupitana mbali na ile somo la jana. Mungu amubariki mtumishi wa Mungu na azidi kumtumia sana. Pigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Basi nataka nisome maandiko kidogo ili niombe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu 11 kuanzia 1. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Martha dada yake ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Bwana Mungu atukuzwe kwa huo. Pige Yesu makofi. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kipande hiki. Naomba utukufu wako na nguvu zako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mguse mwenzako mwambie kwamba ugonjwa huo si wa mauti. Amen. Haleluya. Mguse tena umuulize, ugonjwa huo ulionao si wa mauti. Mbona una haya na jirani yako? Ama we si wewe Msamaria? Muulize tena, mwambie ugonjwa huo ulionao si wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ugonjwa huo ulionao si wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtu yule alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania. Na yule Lazaro alikuwa rafiki yake ni Bwana Yesu, na alikuwa amependwa sana na Bwana Yesu. Wakati ule Lazaro akaugua. Tengeneze sauti sasa. Lazaro akaugua. Lazaro alipougua, ikafikia wakati watu wakatumwa kwenda kumwambia Yesu, yule mtu uliyekuwa umempenda saa hii hawezi. Na Yesu naye hakuenda ule wakati ambao alikuwa Lazaro hawezi. Akangojea mpaka ule wakati Lazaro amekufa na akazikwa, ndo Yesu akaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Bwana Yesu hakuweza kusonga kule. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amempenda sana yule mtu, lakini kwa nini hakufika? Bwana Yesu asifiwe. Mguse mwenzako mwambie, shida hii ulionayo haitakuangusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Lazaro akawa amelala, amelazwa kwa sababu ni mgonjwa. Wakawa wana matumaini ya kwamba Yesu anapokaribia hapa, huyu ndugu yetu atapona. Unaweza kukaa na matumaini juu ya kitu ukasema ya kwamba hiki kikiwa namna hii, ama huyu akikuja tutakuwa namna hii, na akakosa kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati ule Lazaro akaugua na akafa. Yesu alipopata ile habari akakaa tu, akangojea. Lazaro amekufa, amezikwa. Baadaye Yesu akaanza kuambia wanafunzi wake, twendeni kule tukamwone Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazaro amelala. Ukamwambia kama amelala atapona, ataamka kama amelala. Lakini wale hawakujua wanafunzi wake walikuwa Yesu anaongea habari za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na maswali mengi sana, lakini Yesu akisema ya kwamba ndiyo, hapana anayepinga. Akisema ya kwamba utapewa, hakuna anayepinga. Akisema ya kwamba leo ni wewe, hakuna anayepinga. Akisema ya kwamba leo atakupatia, hakuna anayepinga. Akisema leo wewe atakupatia kile chako, hakuna anayepinga. Akisema leo atakuponya, hakuna anayepinga. Haleluya. Unakuta ya kwamba mtu anafikia mwisho kabisa, Wale watu walikuwa wamekata matumaini ya ndugu yao. Walikuwa wamekata matumaini ya ndugu yao ya kwamba huyu mtu amekufa na tumezika. Bwana Yesu asifiwe. Akisema ndiyo, hakuna anaye. Haleluya. Alivyosema ndiyo kwako, hakuna atakayesimama mbele yako. Alivyosema ya kwamba ndiyo, hakuna atakayekuja na kusimama tena na kupinga. Alivyosema ya kwamba ndiyo, hakuna yeyote atakayesimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako sasa. Simama na miguu yako. Songa hapa mbele. Amen. Songea hapa mbele, kila mmoja tusonga mbele sasa. Kila mmoja songea mbele ya madhabahu. Neno la Mungu limefika na ukasikia. Mungu akisema ndiyo. Maana wale watu walizidi kumuuliza maswali. Waliuliza maswali. Wakamwambia kwamba ikiwa amelala atapona. Baadaye akawaambia kwamba Lazaro amekufa. Naye akasema najua ya kwamba nami sikuwa huko, sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Kuna mwingine pale anaitwa Tomaso, akamwambia twendeni na sisi tufe pamoja naye. Najua kuna watu huwa wanasema kwamba tukalie pamoja naye, tufe pamoja naye. Sasa Tomaso naye akasema kwamba twendeni tufe pamoja naye. Ndivyo watu huwa wanasema kwamba tulie pamoja naye, tufe pamoja naye. Ndio watu wanasema hivyo. Haleluya. Twendeni nasi tufe pamoja naye. Je, ukiwa hapa madhabahuni una kitu cha kuongea? Haleluya. Twendeni naye tukafe pamoja naye. Lakini ilikuwa mipango ya Yesu ilikuwa sikufa pamoja naye. Amen. Haleluya. Wakaanza kumuuliza maswali, akasema tunajua kwamba atafufuka siku ya mwisho, wakati wa ufufuo ukikuja atafufuka. Hapana, lakini akafufuliwa wakati huo. Haleluya. Na wewe kuna mambo ambayo imekufa ndani yako na imezikwa, imekaa siku nyingi sana haioni na imezikwa. Mungu anasema ya kwamba zile mambo ulizokuwa unazihitaji, zile mambo zilikuwa zimezikwa, zianze kufufuka, maana zitaitwa na zirudi tena. Inua mikono yako juu, kila mmoja. Funga macho. Fuata haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo niko tayari, niko tayari, niko tayari kupata tena hali yangu kuanzia sasa. Bwana Yesu, mambo yangu mimi yalikuwa yamekufa, kuanzia sasa naomba yakafufuke katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, naomba nikafufuke tena katika jina la Yesu. Saa hii kila madhabahu zote ziliponizuia, kuanzia sasa tunakataa, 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 tunakataa kuanzia sasa, kuanzia sasa Bwana Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Elekeza mikono mahali hapa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, naregesha uhai wa mtoto huyu. Kuanzia sasa, mikataba yote ya giza,
Maroho zote ninazivunja mahali hapa. Ninaamrisha Yesu moto wako kutoka mbinguni. Yes!
Mtoto kwa sawa. Imeisha. Asante. Ndio mkono wako juu.
Wewe usilie.
Usilie, mtoto yuko sawa. Ni wa nani? Huyu ni nani? Asante. Ni mkono wako juu. Mtoto yuko sawa. Leta hapa mke wake yuko hapa. Mke wako. Haya, inua mkono wako juu. Funga macho. Piga magoti hapa. Funga macho. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kuanzia sasa, naomba mtoto wangu akapone na akawe sawa katika jina la Yesu. Leo hii nimeokoka.
Baba, katika jina la Yesu, kila milango yote ya giza naihamisha mahali hapa, kila madhabahu
zote nazihamisha kuanzia sasa. Ninaamrisha ukombozi kuanzia sasa.
Maroho zote za giza, Baba, nimezing'oa hapa. Maroho za kukamata watoto saizi ishi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninahamisha mahali hapa mikataba yote ya giza, maagano saizi
Toka.
March.
Harakisha.
Maagano haya, tembea, tembea.
Hema na uende. Saida chini kuanzia sasa nimekamata